Yo, what's up, mama, ni Tubera on Bimamba TV. Bienza kamera iko na mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, leo niko na kati ya madansa wetu wakubwa sana hapa kambini. Tunakwenda kujua kuhusu maisha yake ya ndoa, pia maisha yake ya ujana yapoje. E bana, tulikuwa kwenye misele, ghafla tukakutana naye, nikaona sio vibaya nikikusogezea kitu hichi kipya mbele ya macho yako wewe ndugu msikilizaji, mtazamaji wa P Mamba TV. E bana, tunakwenda kumsikia kama hivi. E bana, mambo vipi?
Apoa.
Ah, kama kawa.
Kama kawa.
E bana, nilikuona unatokea pande fulani, unatokea wapi?
Natoka nyumbani naenda kwa sio wangu, tuna shughuli hapo nani betu hapo wanatualika hapo.
Ah, okay, ni shughuli gani hiyo?
Haya ya kawaida tu ya saa 11 ya mtaka ya
Ya saa 11 na
na nusu hapo Kasulu.
Itakuwa inahusu nini kabisa hiyo nani shughuli yenyewe?
Hiyo shida yenyewe manake anaita wasanii wote wa kempo.
Okay.
Kuna ya Mchata, kuna Folo, kuna Nyago, sijua kama watafika, sijui. Ni mwenzetu alikuwa anacheza kuna Fodesa Kempo. Na manake sisi tunaenda kuna nani kusapoti. Kama jinsi tunasapoti manani mwenzetu Folo pale. Kama ya Mchata hapo jana nipiga zake show hapo, manake sisi tulikuwa kundi hizi Mbili tu, kulikuwa Fodesa na Wasafi Dancer.
Mbili. Okay.
Yeah.
Na nyinyi ndo mlitimbwiza hapo?
Yeah. Manake sisi ndio tulicheza kama kawaida tu.
Okay. Na kati ya Afrodancer na nyinyi wapi ambao walitisha sana?
Sisi tu hapo manangu.
Nyinyi ndo waga mnatisha sana siku zote au vipi?
Yo, hata ya ala sana kwa tukimbia. Manake tukikuwa nani tu boy hapo Alaska na sisi Afrodesa. Yeye mwenyewe anakimbia.
Kwa Alaska True Boy na nani waga wanawakimbia nyinyi?
Ya Afrodesa.
Hususan sana kwenye kundi lenu, yupi ambaye waga ni tishio sana?
Rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Maswaga Desa Mtemi, lakini kwao ni wapi? Matente kule zana 14.
Kwa nini asio wewe?
Na mimi naishi hapo, lakini yeye anapiga komedi eh? Rafiki yangu Mtemi Maswaga anapiga komedi na mimi pia napiga komedi.
Okay.
Una menata mkubali, una menata nikubali fresh baridi.
Okay. Kwenye kundi lenu tukiachana na mambo yote, kwenye kundi lenu msanii yupi ambaye waga ana dance vizuri? Wewe kama wewe, mimi najua wewe ni dance au vipi? Sasa nataka nijue yupi ambaye waga ana dance vya kufurahisha wewe kama wewe.
Ya, kama mimi kama Vanny Boy nakuwa nakubali sana sana Gadesa timu ndio CEO wetu.
Okay.
Kutoka pale ananifuatia mimi Vanny Boy Tengi.
Okay.
Kutoka hapo kuna nani Mtemi Densa, kuna toka hapo kuna Morozo mtu mfupi ya ako pale, kuna Lili Queen ako pale ya ndiye anakuwa anaua kila kitu, lakini tukikuwa sisi mwenye kundi sisi Afrodesa tunakuwa naua kama hakuna mwanamke sasa hapa tunakuwa naua.
Okay.
Yeah.
Unatisha sana mwanetu. Sasa mwanangu, nikikuangalia kama umri umeenda hivi. Hivi umezaliwa mwaka gani na una umri wa miaka mingapi?
Ya, mimi nilizaliwa miaka kumi na mwezi wa kumi na mwezi sijua kama niongeaje.
Aongea tu utakavyoongea tu bro.
Nilizaliwa mwezi wa kwanza 69 na 9 mwezi wa pili. Kwa sasa hivi na miaka 27.
Kwa hiyo ulizaliwa mwezi wa kwanza na wa pili au vipi?
Ya.
Yaani ulizaliwa mwezi wa kwanza na wa pili.
Na wa pili.
Au sio ndugu yangu? Sasa nikitazama sana waga sijakusikia unaongelea sana mambo ya mapenzi. Vipi hiyo?
Mapenzi niko na mchumba wangu ako Marekani, lakini kwa sasa hivi ashatoa hela mara 300,000, mara 400,000, mara 500,000. Lakini kwa sasa hivi sema sisi Afrodesa tuna dhamini wetu anakuja.
Mwezi wa 4. Ya, lakini mimi mwenyewe nataka niende kwa mimi mwenyewe. Kuna njia yangu mimi Dar es Salaam.
Okay, ulisema mke wako anakutumia sijui na mpenzi wako anakutumia sijui mara 3,000 mara ngapi. Kwa hiyo unaamini kuwa mpenzi wako anakupenda kweli?
Kweli ananipenda mimi, mke wangu ananipenda.
Anakupenda sana au vipi?
Ya.
Hivi ulimtongoza vipi ili akukubali huyo mke wako?
Amna, manake nilitongoza manake kupitia rafiki yangu mimi mwenyewe. Nikamtongoza, nikamwambia mpenzi, uko poa? Ya, uko poa.
Yaani ndio ukamtongoza kama hivyo. Tupe sound hilo.
Nikamwambia mimi natokea kukupenda.
Okay.
Ya. Ya nani demu yeye mwenyewe akakubali. Mimi hapa ni Vanny Boy, Komedia, Tenge.
Okay.
Aya, demu yeye mwenyewe hivyo shega baridi akakubali yeye mwenyewe. Nikamwambia hivi, toka moyoni wangu mimi nakuwa nakupenda kutoka nini, rafiki yangu huyu hapo Mtemi Maswaga. Nikampenda hivyo hivyo.
Okay.
Ah, demu yeye mwenyewe akakubali.
Yaani alivyokubali demu alikuwa ni alivyokubali demu na moja kwa moja alivyoenda Marekani na mpaka leo anakukumbuka wewe au vipi?
Ya, ananikumbuka, maanake hawezi kunisahau. Na sasa hivi anatumia hela.
Na amesha kupromise vitu vingi au vipi?
Ya.
Na tangu aende Marekani ana miaka mingapi?
Kama na miaka 10 hivi Marekani. Ya.
Aishaga kutumia kama shilingi ngapi?
Ashanitumia kama 130,000, poa, tunashega tu.
130,000 shega tu.
Ya, Eh.
130,000 hapo sijakuelewa. 100,000 ni 30,000 au vipi?
Kuna 100,000, kuna 30, poa.
Ah, poa tu.
Eh.
Sasa unasema ana miaka 10, mbona nikitazama haraka haraka 130,000 mbona ni ndogo? We hilo jambo unalichukuliaje?
Amna, sio ndogo, maanake huyo mpenzi wangu ananipenda na mimi pia nampenda.
Na wewe mpenzi wako mlidumu kwenye kama siku ngapi hivi kwenye mahusiano?
So maanake mimi naye na siku mingi sana huyo mpenzi wangu. Yeah.
Ulikuwa naye siku nyingi sana.
Eh, alikuwa mkampini ade pale akatoka kaenda zake wa Marekani na kuko wanangu hapo ya mchata kama nakuwa namfahamu ya mchata ade naye alikuwa pale, maanake hao wote ni support kwangu mimi.
Okay. Na wote wao ndo walikusaidia wewe kumpata demu au vipi?
Ndio hivyo, maanake waninisaidia support kwenu nani
Bimamba.
Hapana, nani ya mchata na
Family Music.
Hamna, hawa wa ade Wanyabu desa kulikuwa kama nani hapa anawasabu majina.
Okay, tuachane na hayo. Hivi demu wako kipindi chote hicho ambacho mlidumu kwenye mahusiano, mkaenda anafanya kitu chochote labda?
Ah, manake sikuenda nafanya hata kitu kimoja.
Amkufanya chochote kabisa?
Hamna, manake nilimpata kwenye simu ya kuna kupitia nini Maswaga Desa kwenye simu ya rafiki yangu mimi.
Kwa hiyo haukuwahi kumuona hata siku moja face to face demu wako?
Hamna, siawahi, tunakuwa naongea naye kuna kupitia ni voice.
Sasa waga yani hata zile sauti za mapenzi nini, hakuna siku ambayo mliongea sauti za mapenzi labda?
Hamna, zipo sauti za mapenzi, yeye mwenyewe atasikiliza.
Sasa kwa siku hiyo ambayo mliongea sauti za mapenzi, yani alisema vipi? Yani kitu kipi ambacho alisema mara ya mwisho kama alisema kipi ambacho kilikufurahisha sana yani kuhusiana na
Alisema hivi, asema mimi Vani nakuwa nakupenda tena sana kutoka moyo wangu. Basi.
Okay.
Ya.
Ukizingatia kwa sasa hivi hauna demu, sasa haja zako unazimalizia wapi bro?
Hadi yangu mimi nataka nitoboe na mimi.
Sawa, mimi nasema hivi ukilinganisha kwa sasa hivi hauna demu, haja zako yani kama mtoto wa kiume si una haja zile wagu unazimalizia wapi?
Kwa sasa hivi demu wangu mimi akwenda na demu, akwenda na mimba, lakini nashukuru Mungu inshallah atabeba tu mimba huko ya.
Neno moja la kumwambia demu wako na mashabiki zako.
Mimi nawaambia hivi, sheria yangu mimi nakumisi na wewe ni nimisi.
Okay.
CEO wangu Gadesa. Mimi hapa ni Vanny Boy ya rafiki yangu Mtemi Maswaga, utanipitia nani nini Ndio nini?
Nini tena?
Nani?
Sijui.
Timu yenu ndio nini?
Bimamba TV.
Hapa tuko na Pimamba TV. Wawatafute hapa Pimamba TV. Hapa ni Vanny Boy. CEO wangu ni nani? Gadensa timu.
Okay. E bana, ulikuwa nami kipindi chote niite Nitro Bera au ni Bimamba TV. E bana, leo nilikuwa na msanii wetu ambaye ni dancer kabisa, ambaye ni mkubwa hapa kambini, ambaye tulikwenda kusikia mambo mengi ambayo alituhusia kuhusiana na demu wake na mambo mengi kuhusiana pia na familia na mambo yake ya kazi. E bana, ngoja mimi nikuage na nikumbushe ya kwamba usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, nikuage kama hivi, ciao.